Kwa hiyo naomba unisamehe cha kwanza, nakufa sasa, naona niko baharini, mara kama nataka kutoka ni kama nakufa, naomba tu unisamehe, maana sitakusikiliza. Nikamwambia sasa, nani wa kulaumiwa, Mungu au mimi? Nikamwambia njoo kanisani. Si alikuja kanisani? Alikuja na mimi kweli? Nikamwambia itakugharimu. Yule mwanaume yuko wapi? Akasema sijui hata. Alikuwa ni watu wale. Kwa hiyo kilichokufuta ni yale ya watu eh. Itakutokea puani. Umebeba mimba, usichafue watu. Lea watoto. Itakugharimu, unaweza kafa. Leo juzi aliponea chukana tena, rehema za Mungu nilizomwombea. Nimemwombea kwamba mama itakugharimu. Nikamwambia akanisumbua, akaniambia baba nakufa. Ndio siku alivamiwa mpaka laki sita kaondoka ndani. Alivamiwa. Anaogopa kulala ndani. Kilichotokea ni kitu kimoja. Akaenda hospitalini. Mtoto ameshanya huko tumboni, kila kitu. Ni Mungu amemsaidia, lakini utapita magumu. Ila na kuombea Mungu akurehemu na kusamehe na utapata mtoto. Ila fanya hivi. Umeshapigwa, umeshaonjwa, jifunze mama. Kuanzia leo ukiambiwa nenda kamkute binti ambaye ameshapigwa mimba. Akitokea kijana akamwambia I love you, I love you, nimeshazoea. Shindwa pepo. Why? Ameshapita bila kudanganywa, hujawa mjanja. Gusa mwenzako mwambie vipi wewe? Mwambie vipi wewe? Mwambie vipi wewe? Wacha hayo mambo. Wacha mambo. Kama umeamua kuokoka okoka. Kama umeamua kusimama simama. Mwanamke usiweke kituo eti kwa kusikia mambo yuko mahali fulani na yuko na mtu fulani. Usiumie. Kama unaweza kula ugali, piga ugali, kunywa maji, relax, jikabidhi kwa Bwana wa majeshi. Fanya vita katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Eti unakuta mwingine yaani mpaka mwanaume ataniweka pressure. Hiyo siku nitaliwa. Unalia kwa ajili ya mtu mwenye akili na unaweka kituo, nimemwomba Mungu anisikie. Mungu yupo na anasikia. Kinachokusaidia wewe, fanye hivi: funga mkanda, songa mbele, kula chakula, furahi, piga goti, muombee, sambaratisha roho za kikahaba, piga roho za kikahaba, nyanyuka, nyanyua gari, nyanyua gari, nyanyua gari. Pale unakokatishwa tamaa usiweke kituo. Umejaribu biashara imegoma, anza tena, nyanyuka tena. Na leo nakupa upako wa kunyanyuka tena. Hebu sema naweka, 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 nawasha gari yangu, sema ta, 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 ta. Washa gari. Eti wananisema, wacha waseme. Eti wameniumiza, wacha kubeba vitu vya kuumiza. Hautafika popote. Eti oh, mke wangu ananiumiza, naona nife, naona nife. Unang'ang'ania mtu ambaye amezaliwa na mama yake na babake. Tena sio kwenye tumbo lako. Akileta kuleta kwenda. Ishi vizuri. Ishi kwa amani. Utakufa na stress mwanangu. Mwingine anasema, oh, mchumba ameniacha, sipati mwingine. Nani anakuambia? Mamaka aliposema kilili na mamaka alisema kilili. Ilipopigwa vigelegele kule, hata kwenu vigelegele vilipigwa. Nataka uwe mishao. Hebu sema nanyanyua gari leo. Tekenya gari. Sema tekenya gari. Sema tekenya gari. Inaenda hii. Na Mungu leo anashuka kuwashughulikia wanafiki wote, wachawi wote, mapepo yote, roho za kuzimu yote. Tekenya gari. Utakufa na presha mwanangu. Utakufa na nini? Na presha. Na sasa ajabu ndio unasababisha. Mwanamke mwanaume akija jioni umenuna kama mkoma. Angalia mtoto. Chakula unasukuma kwa mguu. Karibu chakula. Ameenda kitandani, amelala kama libwebwe. Mwanaume anajiuliza, hivi niko na mwanaume mwenzangu au na mke? Na wanaume tunakuwa na hasira, tunanyamaza, tunakuangalia tu. Tunajenga ghorofa. Cheki mambo yako. Cheki. Watu wanakuja kanisani, wanataka kumuona. Utamwonaje Mungu alikwamba vitu unavyobeba sio salama? Utamwonaje Mungu alikwamba tabia zako ni chafu? Utamwonaje Mungu alikwamba unajiandaa tu kuwachafua watu?
Siku hizi tangu tunaanza kurusha redio napata shida sana. Watu wanatumia message kwenye redio sana na wengine wanapiga. Baba, asilimia kubwa ya watu tunakutana nao ni watu ambao wamezalishwa wakaachwa. Baba, au ndoa, watu waliozalishwa wakaachwa. Baba, naomba unisaidie. Nini? Nimezalishwa na mwanaume amenikimbia. Nikamwambia mlipokuwa mnafanya nilikuwepo. Haukuwa na akili. Hivi wewe mpaka unabeba mimba, una akili? You have no nature. Eti ni nani huyo? Mume wa mtu. Hivi una akili kweli? Wanangu wa hili kanisa, naomba msifanye upumbavu kama huo. Simameni imara, tembeeni na Mungu aliye hai. Na kama imetokea umebeba umezaa, tulia kimya, mwambie Bwana, sijui aliyenipa na sijawatupa watoto. Hawa ni wafalme, hawa ni waheshimiwa, nitawapikia uji wa chumvi na mwamini Bwana, sitarudia jambo hili. Kuna jambo la baraka litakuja kwenye watoto wako. Lakini ukibaki kuwazawaza watu utakufa katika jina la Yesu. Kuna mtu hapa unamuita mume wa mtu, koma. Koma. Nataka wakudanganye tena wakuweke tatu. Si una akili? Unaona mume wa mtu anafanya kazi yake kuangalia watoto. Ya unafikiri unapendwa? Angalia mwenzako mwambie vipi wewe? Acha utani. Mungu hashuki tukiwa na hizi tabia. Hakuna baraka kama ulikuja kuambia pokea, hakuna pokea leo. Nakwambia hivi, watu waliookoka wanatakiwa kuwa wasafi kiroho na kimwili, wanatakiwa kuwa wasafi kiroho na kimwili. Mgusa mwenzako kwenye mabega, mwambie wewe changamka. Amka. Usiuze haki zako kwa pesa. Ndio hivyo, kuna watu wanachukia sasa. Tuna life nyingine nisingekuja mjini muda hivi. Singekuja mjini. Sasa Mungu Roho Mtakatifu atashukaje kwenye madhabahu? Atashukaje? Tutamwonaje Mungu? Watu wataponaje? Watu watabarikiwaje? Wako hapa kanisani wanaangaliana tu. Roho Mtakatifu atashukaje? Tutamwonaje Mungu? Watu watainukaje? Tabia chafu, unawaza tu wengine mabaya. Yaani najua leo utaki hii itakuingia tu. Hii yani hii ndio baraka zenyewe. Hii ndio baraka zenyewe. Jamani, siku hizi unashangaa mwingine anasema nimeokoka, tunakwenda kanisani, lakini mkute barabarani kafaa kasuruali cha kiume kinatoa mpaka chupi hivi mbele ya wazazi wake, lakini kanisani amen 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 amen. Anafaa kimini, anapita mbele ya babake. Ndio maana siku hizi nasikia wazazi wanabaka watoto wao na ni Wakristo wako kanisani. Leo atanichukia huyu. Mamake akimsemesha, mama, umepitwa na wakati, ni enzi yetu. Haya, nenda na enzi yako mama. Mwanamke anavaa nguo za kiume. Lakini siku hizi nasi wanaume basi tulete basi nasema magauni tuvae nasi kama wanaume basi. Leo mtanichukia. Na jana nilimwambia Mungu alete. Na amekuleta. Nitakuambia ndio, upako utapokea, utafunguliwa, nyota itakuja, lakini hii tabia geuka. Sasa aliyenipigia makofi, wale wanaoumia usipige makofi wewe. Na unifanyi kitu, wala nakwambia unifanyi kitu. Yaani hapo ningefungua hii simu utakuta message za ajabu za kusimusimu siku hizi. Na wako kanisani, niambie upako utashuka saa ngapi? Niambie Mungu atashuka saa ngapi? Ndio maana wakati mwingine unakuta hapa, yaani wiki hii nimekuwa kwenye maombi ya kuomba anga ifunguke. Unakuta hapa unaomba hakuna upenyo. Ndio maana ukija kanisani wazito. Imba. Kanisani, tukija kanisani kama mbingu imefunguka, hakuna cha baba, hakuna cha mama, tunamwimbia Mungu mwenye uwezo aliyetuumba. Simwimbii binadamu, namwimbia aliyeniumba. Naruka, nacheza.
Pokea, pokea, ni baba pokea, pokea, hakuna cha pokea. Nakwambia hivi, kama utabadilika hakuna baraka. Baraka iko kwenye kutii. Kiburi, unakuta mtu aliyokoka na kiburi. Kiburi, anainua kiburi utafikiri amefika. Ni mimi tu, ni mimi tu. Genda na kiburi chako. Toka. Uwe mwanakwaya, uwe mpiga kibodi, uwe nani, kiburi chako hatutaki. Kiburi kilimshusha Lusifa kutoka mbinguni, akapigwa mpaka chini. Mpaka leo kiburi inawapiga watu mpaka chini. Hata mbele ya mume wako ukiwa na kiburi hupewi chochote. Oh. Oh. Sikia. Usiombe Mungu mwanaume akupende. Ah, wacha kufanya wewe mpende mume wako. Fanya tu mema. Atasikia tu hukumu. Na uwe karibu naye. Yaani uwe karibu? Utashangaa kwamba mke wangu silonga hizi kucha zako na wewe peleke kapakwe rangi. Hujaomba kwa sababu uko karibu naye, uko pembeni yake, unatembea naye, unajenga urafiki naye. Kuna vitu utaomba. Ukijenga urafiki na Mungu, kuna vitu utaomba. Kuna vitu utaomba. Nakuta mwanaume yuko kanisani ni balaa. Tutasababisha Mungu asishuke. Mwanaume umeokoka, uangalie familia, kelele, matusi, ganganganye. Simu yako imejaa message za kuzimu, zimejaa message za wakina Delila. Delila mwenyewe hakupendi. Delila mwenyewe anakuwazia mabaya. Delila mwenyewe anawaza ufe. Delila mwenyewe anamaliza, anawaza achukue kila ulicho nacho. Delila anamaliza kusudi la Bwana. Delila alimmaliza Samsoni, kaiba na nguvu za Mungu. Lakini Delila amelaaniwa. Na akampa mtumishi wa Bwana. Lakini mtumishi wa Bwana alisimama bado. Na alipambana kivilele. Unaweza kubadilika. Hayo ndio mahubiri ya leo. Shika kiuno mwambie badilika. Na kahaba aliyekamata mume wako hata kama yuko hapa, nampasua macho na mkosea direction. Mume wako akaachiliwe. Wewe kama alipewa watoto atajua mwenyewe. Na wanaume wanajua kuruka vibaya, utajua. Sema sema vipi wewe? Mwambie kila kahaba aachie ndoa ya mtu. Aachie mume wangu. Kuna wanaume wameshindwa kuendelea sababu ya wanawake. Na nimekaa kama wazuri kama malaika. Wewe mwanamke msikilize ulioko hapa. Mtu anakuja anakwambia mke wangu hajui kupika, hajui nini. Si unajua kupika. Wewe. Wewe. Wewe, hujui kupika eh? Hujui kuona mwanamke ambaye kutoka na mtu alafu anaoa mtu wa pili. Anasemaje? Ase, mume wake amenikubali mama, mimi ndio najua mapishi mzuri kuliko yeye. Nenda mama. Ndio utajua yule mama alikuwa anakaa na yule baba kwa akili sana. Wewe sio kwamba hajui kukaa, hajui mapishi. Nenda. Baada ya miezi 3 utakuwa kobo kuliko hata yeye. Mungu atashukaje? Eh? Mungu atashukaje? Atamchukie. Kuna vibini vibini viko hapa. Vinacheza cheza cheza hivi. Vimeshachafuliwa chafuliwa tu. Vinaiba iba hapa. Vimesha. Upaka hamna. Nataka nikubariki lakini sikubariki hiyo tabia, acha. Roho Mtakatifu atashuka. Ndio tukisema tuingie kwenye maombi, unaondoka. Hakuna hata uwepo wa Mungu ndani yako. Uko kama sanamu tu. Ndio maana umeokoka, lakini mbele ya mume wako una roho ya unyenyekevu. Mama fulani. Mama fulani. Hao. Yaani inabidi mzaa aache kukuita wewe, anaita mtoto. Neema. Neema. Yaani Neema, baba, baba nakuja baba. Anakuhepa. Maana hiyo sauti yenyewe inaitika utafikiri popo. Unakuta mwanamke hawazi maendeleo, anawaza nywele, anawaza kitenge. Ngoja nikwambie, wanaume mlioko hapa, ngoja nikupe sifa ya mwanamke. Kama umeoa mwanamke, lakini mwanamke ukamwachia 300,000, sema 300,000. Fanya basi kila utafanya hivi. Fanya basi hivi, yaani ndio leo nakutandika eti. Ili Mungu ashuke lazima mtu tukilia anga. Sema 300,000. Sema 300,000. Ukamwachia mke wako laki, Ukija kutafuta alichofanyiwa 300,000 hamna. Unakuja kuangalia alichonunua ni dela, kiatu, nywele, andasikatika, vyote hivyo. Ukakuta hajanunua kikombe, hajanunua kiti, hajaongeza kitu chochote ndani ya nyumba, na hela imeisha, ni kusuka tu. Na nenda piga magoti, sema Mungu, sina mke hapa. Jipange, maana una mke. Una nini?
Mke.
Una nini? Una. Jipange kupambana mwenyewe. Mwanamke original ni mwanamke asiyeweka kituo. Mwanamke, nataka mume awe na pesa, awe na biashara. Wewe una biashara? Nataka mume, nataka mwanangu, hata kama uko kwenye ndoa, omba Mungu akufungulie milango. Kama mume wako atakuwa na fedha, na uwe na fedha. Kama mume wako atakuwa na gari, na uwe na gari. Kama mume wako anajishughulisha, na wewe jishughulishe. Wacha kubweteka Bwana.
Amina.
Kama Mungu amekupa mwanaume anayejituma, tumia nature, tumia akili. Kuna siku yule mwanaume atakuwa na wewe. Ah! Wewe umezoea kukanga tu shwee. Kuna siku ile jamaa kama atafilisika au atashuka, utakufa na pressure, maana unajua atakutafuta. Umeegemea tu kwa mwanamke. Ndio hawa wakianza siku mbili tatu mwezi anaanza kujiuza kahaba.
Sema tupone dadi.
Hata ukinichukia. Naona kuna nyumba inakwenda kuja katika jina la Yesu. Hamna nyumba, hamna nyumba, hamna nyumba. Nakuambia hivi, usiweke kituo mwanamke. Ukipata hela kama mwanamke, fanya ramani zako, fanya dili zako, nunua ploti yako, nunua kuku zako, nunua ng'ombe wako, jishughulishe kama mwanamke, uza kabeji, fanya shughuli kama mwanamke. Wewe unafikiri umeweka tu ndio uzae? Kazi yangu ni kuzaa, tuweka baba. Wengine hata hajui siku mimba imeingia au siku inatoka, hajui. Akifanya tu hivi, ana. Akifanya tu hivi, ana.
Sema wapone.
Yaani umepelekwa ukazae tu. Kweli? Kweli? Muulize mwenzako, mwambie umepeleka tu kazae. Muulize basi, mwambie umepelekwa tu kazae. Kweli? Na leo naombea mikono ya wamama walioko hapa. Naombea mikono ya mabinti walioko hapa. Naombea mikono ya wanaume walioko hapa. Tutamiliki dunia kwa jina la Yesu. Miliki kampuni, miliki biashara, miliki ndoa, miliki viwango vya baraka. Nyanyuka, pokea, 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 pokea. Ila kitakachokusaidia usiweke kituo. Usiumie kwa ajili ya maneno ya watu. Utazikwa mwanangu. Utazikwa. Mwanamke mmoja alilia, "Oh, nakufa, nakufa. Mume wangu, mume wangu amechukuliwa na kahaba. Nimeonyeshwa." Eh, akaja akachukua sumu ya panya akakoroga akaondoka. Ameondoka baada ya mwezi jamaa akaja na mwanamke mwingine. Nani ana hasara?
Yeye.
Nani ana hasara?
Yeye.
Nani ana hasara?
Yeye.
Nani ana hasara? Fanya hivi. Nature. Fanya asili. Gusa mwenzako mwambie nature. Piga makofi, kuna anayeumia lakini umia lakini nakwambia hivi. Kwa Yesu makofi. Tumia nature. Tumia nini? Jamaa mwingine aliona simu ya mke wake. Yaani walikuwa wanacheza kwenye koshe. Sisi tunasema koshe. Unajua hizi nyumba nzuri eh? Koshe zina unanyanyua mguu unaweka wapi? Unaweka hivi. Alafu alikuwa ni msoma gazeti. Kwa mama anaonyesha love za kutosha. Mama, mume wangu, ngoja nikuletee nyama jikoni eh. Ndio sawa mke wangu, sawa best. Akaenda jikoni. Akamwambia, "Simu yangu hapo, kaacha simu pale." Sasa simu imeingia, akasikia. Unajua hizi simu hizi hazina adabu eh. Message ikiingia inaonyesha kwanza message ndio iseme dungulu. Mama yuko jikoni, jamaa anasoma gazeti, message ikaingia. Kasoma. I love you, uko wapi nimekumisi. Jamaa akafa hapo hapo kwenye kwa mshtuko tu. Mwanamke anarudi jikoni, anakuta jamaa. Ah, ah, ah. Mangu. Ah, mangu. Ah. Mama anasema wewe ni kitu unapata mume wangu. Anakimbia huku, anaita watu, wakampakia kwenye gari, anaenda kupata ufahamu akiwa ICU. Hapo anamzuka hapo. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi jamani? Saa 7 usiku hapa ni wapi? Hapa ni ICU. Nimefikaje fikaje hapa? Tueleze maana hatujui.
Wewe ndio tuambie, maana hata mke wako anasema ametoka akaenda jikoni akakuta umezimia. Eh, nimezimia eh, mke wangu yuko wapi? Anaambiwa yuko pale nje. Mwite. Mke wangu ni wewe. Kazimia tena. I tell you my friend, chochote kitakachokupata ukiwa wawili, elewa huyo ni binadamu, sio malaika. Huyu anazimika tu pee, kazimika mara ya pili. Daktari chochote anakimbizwa tena, daktari anaguswa guswa tena, anaguswa maboko, anapigwa moyo tena. Alo, uko wapi? Nini kinatokea? Haleluya. Daktari akasema sasa ondokeni, familia itoke nje. Maana daktari ameshajua huyu jamaa ana tatizo la saikolojia, kuna kitu kinamshtua. Kuja kujulikana, ameona tumeze, angeona tukio. Cha upumbavu bwana. Mguse mwenzako mwambie cha upumbavu bwana. Mguse basi maacha upumbavu. Hebu ukiokoka okoka.